Usirudie mstari. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako saa yako ya kusali ni saa ngapi? Petro na Yohana walikuwa na taratibu ya kwenda kusali saa 9. Bwana asifiwe sana. Wakati wanaenda kusali hekaluni, mtu mmoja kiwete alikaa kwenye mlango akisubiri aombe sadaka. Alikuwa akikaa akiona watu wakati wanaingia kwenda ibadani, yeye hasali, lakini yuko nje ya mlango wa kanisa akisubiri aombe sadaka. Alipomwona Petro na Yohana, inawezekana walivaa suti kali sana, sijui. Inawezekana walikuwa na muonekano mzuri, mimi sijui. Lakini alipowaona tu akaomba apewe sadaka. Bwana asifiwe sana. Petro wakamkazia macho, wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho sisi Petro na Yohana ndicho ambacho tutakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Bwana asifiwe. Nampenda Askofu Masinga, anasema injili ya Yesu ikihubiriwa kwa usahihi husababisha riskatamakayebakatama, husababisha wokovu, uponyaji na miujiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kiwete alitaraji kupata pesa, lakini zile pesa angenunua chakula, angenunua mahitaji, zingaisha. Akapewa kitu cha kudumu. Bwana asifiwe. Petro hakumponya kiwete kwa majina yao. Walisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Bwana asifiwe. Asa mara vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Nani kamtia nguvu kiwete? Ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti likamtia nguvu kiwete, akaingia hekaluni akirukaruka, akishangilia, akimsifu Mungu. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe.